Kwa sababu taasisi yetu Al Hikma Foundation ipo Temeke, ina shule 4 na zote zinapatikana katika manispaa hii ya Temeke, na mwaka huu tunafikisha miaka 20 katika kuandaa mashindano ya Qur'an tukufu kila mwaka katika uwanja wa Taifa, na tumejikita katika masuala ya elimu na uandaaji wa mashindano ya Qur'an tukufu. Kwa kuwa mwaka huu tunafikisha miaka 20 na tuna nchi 20 kutoka bara la Afrika watashindana katika uwanja wa Taifa 19 Mei mwaka huu, tukaona kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuja kutoa msaada kwa wagonjwa mbalimbali waliopo katika hospitali hii ya Temeke, wanyonge mbalimbali na wahitaji mbalimbali ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Al Hikma Foundation kilichotuleta katika eneo hili, tuko watu zaidi ya 1500 kutoka katika taasisi yetu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutufikisha miaka 20 katika uandaaji wa mashindano ya Qur'an tukufu. Qur'an tukufu imeagiza katika sura ya 5 aya nambari 32 imesema, hakika mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja ni sawa na ameokoa maisha ya watu wote, na mwenye kutoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyetoa roho ya watu wote. Tumeona hatuna budi ila kufika hapa na kufanya mengi ambayo tunakusudia leo kuyafanya, kama kutoa damu, kusafisha mazingira ya hospitali ndani na nje, wagonjwa ambao hawana ndugu na hawana jamaa kuingia humu ndani, mwanaume atakogeshwa na mwanamume mwenzake au kusafishwa na mwanamke atasafishwa na mwanamke mwenzake. Lakini tumekuja na maji zaidi ya chupa 3000, maziwa zaidi ya pakti 3000 na juisi zaidi ya pakti 3000 na keki na biskuti, ili mradi kuwafariji ndugu zetu hawa, kwa sababu hivi ndivyo dini ilivyotuagiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza. Bila shaka tunahitaji kufika maeneo mbalimbali katika nchi yetu kwa kushirikiana na taasisi ya JAI. Mimi ni mlezi wa taasisi ya JAI katika wilaya hii ya Temeke, na taasisi ya JAI imejikita katika huduma hizi za kusaidia wagonjwa katika hospitali mbalimbali. Takriban hivi sasa ni mikoa 18 katika nchi yetu hii. Kwa hiyo tumeungana sisi na wao kwa ajili ya kufanya hili jambo. Tuna watu kama 2000 kama mnavyojionea, mpaka tuna wanafunzi ambao washafikia umri ule wa kuweza kutoa damu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini pia lingine ambalo limetusukuma ni kiongozi mkuu wa nchi yetu. Waarabu wana msemo wanasema, kivuli hakiwezi kunyooka ikiwa mti umepinda. Nchi imenyooka kwa sababu rais wetu naye amesimama kisawasawa. Kwa hiyo kasi yake kufanya kazi tumeona sisi hatupaswi kurudi nyuma, nasi tumuige walau kwa kufanya kazi na kusaidiana kwa namna moja ama nyingine.